Shalom, shalom. Majina yangu naitwa Mchungaji Valence Mdene, mchungaji wa kanisa la ECG The Jesus Nation Church Geita. Mbele yenu niko pamoja na mtumishi wa Mungu anaitwa Naomi, kwa jina lingine anaitwa Mama Parak. Tuna ushuhuda mkubwa sana wa Parak ambao ulitokea mwaka jana kwenye kanisa letu la ECG Geita, kwenye semina ambayo iliongozwa na mtumishi wa Mungu mwangalizi wa kanisa la ECG Tanzania Apostle Mtalemwa Dionis. Kuna ushuhuda mkubwa sana ulitokea hapa Geita. Dada huyu aliingia kanisani siku ya kwanza ya semina ambapo ndipo Apostle Mtalemwa alikuwa amefika hapa Geita. Dada huyu wakati anaingia kanisani alikuta Apostle amefika tayari kanisani na ameanza kutabiria watu na kuombea watu.
Now this woman jana akatokezea pale. So nilipomuona roho yangu ikaumia, afu nikakumbuka yale maono. Nikamwita nikamwambia, "Wewe mama mjamzito, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa." Sikumuuliza kama ni mjamzito sababu inaonyesha, tumbo lenyewe linajionyesha. Kwa hiyo yeye kuwa mjamzito huu sio unabii kwa sababu inajionyesha. Nikamwambia mama, nasikia roho yangu ina huzuni nikikuangalia kwa sababu utazaa mtoto atakufa.
Kabla hajakaa kwenye kiti, mtumishi wa Mungu alimuona kuanzia mlangoni, akaanza kumuuliza maswali, akaanza kumtabiria, na mambo yalikuwa ni makubwa na mambo yalikuwa ni mazuri. Unabii wa kwanza nafikiri unakumbuka, mtumishi alikuuliza kwa habari ya Rose.
Ndiyo, aliniuliza kwa habari ya Rose.
Wakati mtu analia inabidi umchenge ili anyamaze. Nikahama nikaanza kumuuliza ndugu zake. Nikamuulizia mtu anaitwa Rose, okay? Ambaye ni mamdogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay? Baadaye nikaja kumuulizia mtu anaitwa Jane.
Ndiyo.
Okay?
Nikawa nimekubali, namfahamu, ni ndugu yangu na ni mke wa mjomba wangu.
Rose alikuwa na shida gani au alikuuliza nini kwa habari ya Rose?
Aliniuliza upande kwanza wa tatizo langu, akaniambia wewe mama una mtoto? Nikawa nimemjibu sina mtoto. Na hiyo mimba ni ya ngapi? Nikamwambia ni ya tatu. Akaniuliza, aya, Rose huyo ana shida gani? Maana ninaona Rose anafanana, matatizo ya Rose ni kama ya kwako.
Sasa una mtoto eh?
Ndiyo.
Una mtoto. Nikamwambia mama, una mtoto. Na watoto uliozaa wawili walikufa. So walikufa?
Ndiyo.
Mmoja alikufa na siku 3, mwingine 2.
Ndiyo.
Alafu akasemaje?
Nikawa nimemwambia ndiyo, Rose namfahamu na Rose alishatupa watoto wawili. Akaniambia naona matatizo mengi sana nyumbani kwenu yapo yanatokea. Ule muda ananiuliza, baadaye nikawa nimemwambia ndiyo, matatizo mengi yanatokea. Akawa ameniuliza na wewe ukijifungua watoto wanakufa kufaje? Nikamwambia watoto wanakaa siku mbili, ya tatu wanafariki. Aliniambia upande wa mama yangu naona makaburi mengi sana ya watoto mmezika. Akaniambia hilo tatizo liko upande wa mama yako, natakiwa uombee na nitakuombea, na hiyo mimba ulionayo mtoto atajifungua salama, na huyo mtoto ataishi kama binadamu wengine, na huyo mtoto ukijifungua atakuwa mtoto wa kiume na utamuita Paraki.
Now huyu mama Mungu ameniambia nimuombe na nikampa na jina mtoto. Utamuita Parak. Kwa nini atamuita mtoto Parak? Jana tulikuwa na sherehe. Hebu nipe Paraki, watu wajue hana Paraki hapa. Alikuja kwenye sherehe huyu mama. Hiki kitabu kinaitwa Parak. Hamna ya Kiswahili, ya Kiswahili hapa. Hamna Kiswahili. Okay, hiki kitabu kinaitwa Parak. Parak ni neno ambalo linamaanisha kukua au kuchipuka. Kukua au kuchipuka. Kwa hiyo nimempa ile jina huyu mtoto, na jana tulikuwa tunasherehekea hiki kitabu na tunakigawa bure. Huwa tunakigawa mtaani. Kanisani unaweza kununua, lakini mtaani tunagawaga bure. So neno Paraki maana yake ni neno la Mungu linalofanya uchipuke, ukue, ublossom. Kwa hiyo nikampa ile jina ili mtoto wake asiuawe, achipuke na akue. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Hallelujah. So you see this woman, yeah? So huyu mama mnayemwona hapa, nitamwombea mara ya mwisho kesho. Now, inua mkono tumuombee mtoto. Na ninawaambia watoto wake hawafi kwa bahati mbaya. Wangefia tumboni mngetuambia kidaktari siku na nini, wanakufa baada ya kuzaliwa. Kuna mkono wa mtu ambaye leo na kesho tunamaliza.
Yes.
Watu wamenyamaza, watu wamenyamaza eti. Nyosha mkono mahali hapa, sema kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kuzimu iliyotumwa kafara ya mwanamke huyu na watoto wake, hii nguvu aliyoileta imrudie mara 7. Omba, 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 chapa, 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 amka, omba, amka, omba, omba, piga, piga, rudisha kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes, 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 yes. In the name of Jesus. In the name of Tena kesho kaka, yani hata mchawi wewe kwa maombi niliyokuombea, hata ukikutana na mchawi njiani anadondoka. Na usifiche ujauzito, ongeza kabisa.
Wow, mtumishi wa Mungu akakwambia safari hii ninakuombea hiyo mimba uliobeba, huyo mtoto utajifungua salama na ataishi na atakuwa ni mtoto wa kiume na jina lake utamwita Paraki. Na kweli ikatokea.
Ndiyo, nilivyojifungua mtoto kweli ikatokea na mtoto akuzulika kitu chochote, na mpaka sasa hivi yupo anaishi.
Naomba mlete mtoto tumuone, naomba mlete mtoto tumuone. Lakini wakati anamleta mtoto, nakumbuka ulipojifungua huyu mtoto kwa jina la Parak ambalo mtumishi alikutabiria na ndivyo ikawa. Mtoto huyu hapa, nafikiri unaweza ukamuona. Mwezi wa 12 anatimiza mwaka mmoja. Unabii ulitolewa mwezi wa 10 tarehe 22. Mwezi wa 12 huyu dada akajifungua mtoto huyu hapa kama mtumishi alivyomtabiria, mtoto wa kiume na jina atamuita Paraki. Paraki mwenyewe ndio huyu hapa. Na mwezi wa 12 anatimiza mwaka mmoja. Na kumbuka wakati umejifungua pia kuna shida ilitaka kutokea kidogo. Ukanipigia simu nikaongea na Apostle, Apostle akanipa maelekezo kuja kukuombea. Ilikuwaje?
Yaani nilivyojifungua hiyo siku ilikuwa ni siku ya pili. Wifi yangu nikamwagizia maji ya moto. Yale maji ya moto alivyoenda nyumbani akachemsha ili aweze kuniletea. Ule muda ameweka kwenye chupa, akatoka kidogo, yani akaiacha chupa pembeni. Akashangaa chupa ile ikalipuka kama bomu. Ilivyolipuka kama bomu akawa ameshangaa kwa sababu upande wa nyuma mimba zingine nikijifungua hizo hatua zilikuwa zinaonekana.
Ilikuwa ni kama ishara kwamba mtoto kabla hajafa kuna chupa inalipuka, chupa ya chai inalipuka kama bomu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ishara kwa matukio ambayo yameshatokea. Kwa hiyo na huyu ilivyotokea hivyo akawa ameingia hofu, akanijulisha. Alivyonijulisha nikawasiliana na Apostle ambaye ndio kiongozi na ndiye aliyetoa unabii huu na ndiye aliyetoa maelekezo yote. Apostle Mtalemwa akanipa maelekezo niende Mwanza kumwombea mtoto Parak na kumpa kitabu cha Parak pamoja na kumpaka mafuta ya upako ya baba yetu Mejan. Na ndivyo nilivyofanya, na mtoto Parak anaishi mpaka sasa, tunaelekea kusherekea mwaka mmoja. Mungu akubariki sana. Unajisikiaje kwa habari ya unabii au tunapoazimisha wiki hii ya Paraki, una jambo gani labda kwa waumini au watu wanaokutazama tunapoazimisha wiki hii ya Paraki kwa ushuhuda mkubwa ambao Mungu amekutendea?
Ninawaambia waumini wazidi kusali sana na wasikate tamaa. Unabii kabla hujatolewa unabii unatakiwa usubirie unabii wako, unaweza ukatokea muda wowote. Na kanisa la ECG ni kanisa zuri sana, linawajali watu na linaombea sana watu. Halina ubaguzi wa aina yoyote kwa kila binadamu, wa hali ya juu na wa hali ya chini.
Amen. Asante sana, asante sana Naomi au Mama Parak. Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji unayetutazama, tupo kwenye wiki ya Parak na ujumbe ambao tumepewa mwaka huu unasema Soul Winning Explosion, kuvuna nafsi. Ushuhuda uliokuwa unasikiliza ni ushuhuda wa Parak. Baada ya hapo, huyu mtoto kila mwezi mama yake amehakikisha ananunua Parak. Na huyu mtoto ni mtoto mdogo, lakini mama yake halali na huyu mtoto bila kuwa na Parak. Hata wewe kuna kitu Mungu atakutendea tunapoendelea na wiki ya Parak. Mungu akubariki sana. Neema na upako uliopo chini ya baba yetu wa kiroho Prophet Shepherd Bushiri ndio unayofanya kazi haya kupitia kwa mwangalizi Apostle Mtalemwa Dionisi. Na ninayeongea nawe ni mchungaji Valence Mdee wa kanisa la ECG The Jesus Nation Gate.